Bana mtazamaji wa Biomedia on the microphone Togel ni official Rosdy, itakuwa inapendeza zaidi. Lakini pia tunaangazia taarifa ambako Mange ametoboa siri ya wajibu wanaodai Wema ana ujauzito. Wema akibeba ujauzito ninarudi Marekani kwa mguu. Bana, ni kauli ambayo tunaona kwa mwanadada Mange inajitokeza kwa mara nyingine tena mara tu baada ya uvumi kwamba mwanadada Wema Sepetu ana ujauzito. Karibu sana tuangazie story ambako moja kwa moja imekuwa ikisambaa kwa kasi mitandaoni toka majuzi kati siku ya jana till today. Ni story kuhusu mwanadada Wema Sepetu, unaweza kumuita Tanzania Sweetheart. Bana, kuna taarifa inaenea kwamba bidada ni mjamzito. Sasa mara tu baada ya taarifa hizo, wadau mbalimbali wamekuwa wakituma salamu za pongezi kwa Wema wakisema kuwa Mungu huwa hamtupi mja wake. Wema amekuwa akilia sana kwa ajili ya kupata mtoto na tunaona pia amehangaika sana kwa muda mrefu. Kama ni kweli hizi taarifa, basi Mungu ametenda miujiza kwa mwanadada Wema. Sasa watu wanazungumza pia wakijazia kwamba kiukweli kama ni kweli hakuna linaloshindikana. Hizi pia zimekuwa ni kauli za wadau na mashabiki wa mwanadada Wema wakionyesha furaha yao toka majuzi. Sasa mara tu baada ya taarifa hizo kuenea mitandaoni kwamba mwanadada Wema ana ujauzito, mbali na taarifa kumekuwa ana picha pia ambazo zimekuwa zikisambaa zikimuonyesha Wema kabisa ni mjamzito. Itakumbukwa kwamba Wema aliwahi kusema mwenyewe kwamba amekata tamaa kuhusiana na swala zima la ujauzito. Sasa hizi taarifa bado kama ni zimekuwa za utata fulani hivi kidogo, lakini pia itakumbukwa kwamba Whozu naye alishawahi kuweka wazi mitandaoni kwamba yeye pekee ndiye mwanaume ambaye ataweza kumpatia ujauzito mwanadada Wema. So huenda maneno yake yametimia bana. Maana kulikuwa pia na taarifa kwamba Wema na Whozu wameachana, lakini toka taarifa za Wema kuwa mjamzito zimesambaa, Whozu ameonekana akiwa karibu sana na Wema. Lakini tunaangazia on other side pia kwa mashabiki ambao wamedai kuwa hii sio mara ya kwanza Wema kusambaza taarifa za kwamba yeye ni mjamzito. Mara kadhaa pia amekuwa na akisambaza uvumi huo, lakini baadaye inakuwa ni tofauti, si kweli. So sidhani kama hili ni la ukweli. Sasa mitandaoni bana, kumekuwa na hizo taarifa. Wema pia tunaona amekuwa akitukanwa sana katika mitandao ya kijamii na mashabiki wakimuita tasa wa taifa, mgumba wa taifa na mambo kama hayo, yani majina mengi mengi kutokana na tatizo lake la kutokupata mtoto. Sasa sijui kama hizi taarifa ni za ukweli, lakini kwa upande wa yeye mwenyewe Wema wala hajaongea kitu chochote hadharani mpaka sasa hivi ili kuthibitisha hili ama la. Mara tu baada ya maneno kuwa mengi mitandaoni kuhusiana na yeye Wema kwamba ni mjamzito, bana, aliyewahi kuwa rafiki yake mkubwa sana pika pakua mwanadada Mange Kimambi amevuja ukimya juu ya taarifa hizo za Wema kuwa mjamzito. Lakini pia Mange ametoboa siri kwa kudai kwamba siku ambayo mwanadada Wema ataweza kubeba ujauzito, basi siku hiyo hiyo basi ataweza kurudi Tanzania tena kwa miguu, maana hizo ni ndoto ambazo hazitatimia kamwe. Itakumbukwa pia Mange aliyewahi kutoboa siri kuhusu Wema kuwahi kutoa mimba nyingi sana, na alikuwa pia akimkataza. Ukiachana na Mange, hata mama mzazi wa Kanumba juzi kati tumeona aliweza kuzungumza kwamba Wema pia aliwahi kutoa mimba ya mwanae Kanumba, kwa maana ya kwamba ana laana ya mwanae, that was pia hapate mtoto. So tukiunganisha haya tunaweza kuamini usemi wa Mange kuwa Wema kubeba ujauzito ni swala ambalo linaweza kuwa haliwezekani kamwe. So mpaka sasa hivi kila mtu amekaa kusubiri kama haya yasemwayo ni kweli, maana kuna ule msemo ambao wanaosema lisemwalo lipo, kama halipo basi linakuja. Na mimba huwa haijifichi, kila mtu anafahamu. Mimba ni kama kichwa bwana, huwezi kuficha kichwa. Tusubiri kila kitu kitaweza kuwekwa wazi na kila mtu ataweza kujua sasa nini hasa kinaendelea. Na ni swala la muda mpaka sasa hivi, lakini mwanadada Mange Kimambi yeye amekataa kabisa kuhusiana na hili la kusubiri. Yeye amedai mapema kwamba ni uongo, Wema hataweza kubeba ujauzito maisha yake yote, na ikatokea basi yeye tuendelee kumsubiria Tanzania akirudi kwa mguu kutoka nchini Marekani. Mtazamaji wa Biomedia, maoni yako juu ya hili, unadhani ni kweli pengine tetesi za Wema kuwa mjamzito ni za ukweli au wamezusha tu? Tuandikie maoni yako moja kwa moja katika hili, tuweze kuangazia next time kwa uzuri kabisa. Mimi ni Official Rose, endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment.